Tunachokisoma ni usuli dawa, sawa? Kwa kuwa unasoma usuli dawa, unatakiwa ukaipeleke dawa kila mahala. Ndiyo maana ya usuli dawa, ukaipeleke dawa kila mahala. Kwa hiyo unapokwenda kuipeleka dawa kila mahala, kuna watu wamesoma watakusikiliza, lazima na wao dawa iwafike, wajue ala, kumbe Uislamu uko hivi. Kuna watu hawajui, kuna watu wanajua Uislamu kitu kingine na uongozi kitu kingine. Uongozi ni Uislamu na Uislamu ni uongozi. Huwezi kubagua hivyo vitu ya mwanadamu. Tumetengeneza tu na kutengenezewa tu mazingira tubague, na mpaka sisi wenyewe pia watu wa sunna twabagua. Usichanganye dini na siasa. Lakini sasa jamii ikivurugika, basi wale walioshika uongozi huwatafuta hawa mashekhe, huwatafuta maimamu, huwatafuta maustadhi. Hebu njoni kwanza tukae tupange, mbona jamii inavurugika namna hii? Afanyeni tu, kwa sababu sisi ni wanadini, nyewe wanasiasa, tusichanganyike. Hili jambo haliwezekani. Lazima tukae tujadili, tuzungumze, kwa sababu jamii anaiona shekhe na imamu na sheha na mwenyekiti na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wote wanaiona jamii na yote yao. Mkuu wa wilaya ana watoto, ikiharibika jamii na watoto wake wataharibika. Nafahamiana? Askari ana watoto, ikiharibika jamii na watoto wake wataharibika. Huwezi kulea wewe watoto wako wakawa sawa kwenye jamii mbovu, huwezi. Lazima kila mmoja ajue ya kwamba jamii hii inahitaji itengenee, ili mimi mwenyewe nitengene. Shekhe wangu, hata sisi ambao tunapiga hizi kelele, jamii ikiwa mbovu tutaacha hizi kelele, tutaacha hizi kelele, sio mchezo. Na kuna watu washaacha. Kuna watu washaacha. Maana unafika mahali utajiona, mimi kama chizi fulani hivi. Kuna watu washaacha. Jana rafiki yangu mmoja aniambia, bwana, kuna kijana alikuwa ni duati mzuri sana, lakini katupilia mbali dawa. Sasa hivi amekuwa mtu wa kufatana na watalii, na watalii wake yeye wa Kiarabu. Hivi ninavyokuambia, ana nyumba tatu, ana pesa hata hazijui. Jana kanifata ananiambia, ustadhi, na kuonea huruma. Ati yeye amuonea huruma ustadhi, bado anaendelea na dawa. Utakufa maskini, dawa hailiwi. Tupeni pesa, dawa hailiwi. Wakati wowote ustadhi wewe Kiarabu unakijua, nitafute nikuchukue tukafanye kazi. Na kwa kuwa hatujaonana siku nyingi, nimekuja kukuona, chukua 500,000 hii, nenda ukanunue sabuni. 500,000 kampa cash man, sio ya kwenye simu, cash man. Huyu maana yake anakuambia vipi? Kamwambia kwa vitendo, kamwambia kwa maneno, halafu kamalizia kwa vitendo. Aniuliza, haya mfanyeje? Mimi nikamwambia mie nageuka una fil maamuri, naenda sighara. Ukamwambie Allah, ya Rabbi, mie dawa basi nenda kufanya kazi, umaskini utaniua. Umsikilize atakwambiaje? Kwa hiyo bwana, jamii kivurugika, hakuna ustadhi, hakuna chochote, hakuna. Tutalaumiana bure. Kuna mtu atakuwa sawa, sote tutapinda. Tunaelewana mashekhe? Kwa hiyo anasema hivyo ndivyo ilivyo. Lianna alfaru, Kwa sababu tawi yatba'ul asli. Hii ni kaida eh? Anna alfar'u, hakika ya tawi, yatba'ul asli, tawi lafuata shina. Sawa, tawi linafuata shina. Fi salahin wa fasadi, katika kutengenea na kuharibika. Ikiwa shina ni bovu, basi na tawi litakuwa bovu, na kama shina ni zuri, na tawi litakuwa. Au kushawahi kuona we muhogo juu majani una meme, lakini kishina kibovu? Ushawahi kuona? Hakuna kitu hicho. Sawa. Hata hizi elimu tunazosoma zinategemea na msingi wa elimu yake mtu. Ikiwa msingi wake ni mbovu, atakuwa na elimu mbovu na fatwa mbovu za kuvuruga mitaani. Na ikiwa na msingi madhubuti, atakuwa na elimu sahihi na fatwa zitakuwa sahihi. Lakini tunashuhudia leo fatwa zetu zinavovuruga mitaani, zinatudhuru mpaka sisi wenyewe tunaozitoa. Tunaelewa na eh? Wa idha kana nidhamu almujtami, na itakapokuwa ule mpangilio wa jamii, adabu za jamii, maadili ya jamii, kad yakunu saliha au fasida, inawezekana ikawa mazuri au baya. Fa inna salahahu wa fasad, fa inna salahuhu, hakika ya kutengenea kwake, wa fasaduhu, na kuharibika kwake, yanakis ala afradihi, inakwenda kinyume na nyingine. Tumeelewa? Ikiwa imekuwa mbaya yanakis, na ikiwa imekuwa nzuri yanakis. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ikiwa imekuwa mbaya yaweza kutengenezwa ikawa nzuri, na ikiwa imekuwa nzuri yaweza kuharibiwa ikawa mbaya. Bilaks, kila moja inakwenda na kinyume chake. Kinyume cha kuharibika ni nini? Kutengenea. Na kinyume cha kutengenea ni nini? Kuharibika. Tupige mfano jamii yetu sisi tu ya Kizanzibari. Tusiende kwenye Uislamu labda ilikuwa kadha kadha na Uislamu, la, tuangalie mazingira yalikuwa vipi. Wale wanaotuzidi waliowahi kuona yale mabuibui yale ya zamani, hebu watuambie jamii iliishi vipi? Iliishije jamii? Maadili ya jamii hii ilikuwaje? Yalikuwaje? Nidhamu ilikuwaje? Mtoto wa kike ulikuwa humuoni kabisa kabisa, na hayo ndo maadili ya sawa sawa. Abakie nyumbani mtoto wa kike, humuoni. Hata ukienda kwenye daladala, wanawake wana siti zao mbele na wanaume wana siti zao nyuma. Ikishaja gari hakuna tena mwanamke, gari kule mbele ishajaa, nitaka huku nyuma, hamna, gari inaondoka. Wengine wadogo nyinyi hamjui hapa, mmekutia hapa sasa hivi sunna muona ipo hapa sasa hivi. Sunna ilianza zamani. Humuoni mwanamke shekh, huna cha kufanya ukamuona mwanamke, huna cha kufanya. Jamii ilikuwa hivyo. Nini kiliitoa huko ikaleta hapa ilipo? Nini? Kwa sababu shekhe anasema kila moja katika mawili haya yanakwenda bilaks, nyuma na mbele. Wenyewe tutasema imeporomoka, si ndio? Hakuna chenye kujifanya chenyewe, hakuna. Laisa maujudu illa indahu alwajid, hakuna kilichokuwepo isipokuwa yupo aliyekileta hicho kitu.
Ikiwa imeporomoka, yuko mporomoshaji. Nani huyo? Tutazameni machoni, tutazamaneni nani? Mwambie mwenzio, wewe siye. Vipi wewe hujaporomoa? Hujaporomoa wewe? Sinaambie na wewe je? Waporomoaji wapo. Na huwezi kukiporomoa kitu, lazima uwe na nguvu ya ziada ya kuporomolea. Huwezi, si rahisi. Wala huwezi kukinyoosha kitu, lazima uwe na nguvu ziada ya kufanyaje? Ya kunyooshea. Kwa hiyo mporomoaji lazima awe ana nguvu na mnyooshaji lazima awe ana nguvu. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa minkum munkara, hadithi mashuhuri mwaijua. Ukiona ubaya ufanyeje? Badilisha. Hakusema fadfa'uhu, amesema falyughayyiruhu. Nini maana taghayyir? Ndio hii bilaks. Si mbaya huyu, mbadilishe awe mzuri. Tunaelewana? Unaweza kumwambia, mwambie. Unaweza kumpiga, mpige, lakini atoke kwenye hali ya ubaya aje kwenye hali ya uzuri. Ndiyo taghyiri al-aks, mbele na nyuma. Huyu jamaa hakuwa na maneno ya kulengalenga tu. Maneno yake hadi utulie, uwe makini ndio utayaelewa. Tunafahamiana eh? Wayataatharuna bihi, na watakuwa wanaathiriana kwa hiyo misingi waliokuwa nayo, kwa hiyo nidhamu iliyokuwepo, watakuwa wanaathiriana. Sawa? Watakuwa wanapeana athari, wanaathiriana kwa huo mpangilio uliokuwepo. Ukiwa pana mpangilio nzuri kisha ukaletwa mpangilio mbaya, basi watu wataathiriana kwa mpangilio huo. Tunafahamiana? Ndio kama hivyo, jamaa yeye kashaacha, hajamtafuta mwenziwe naye afanye nini? Aache. Anambia nkenda nkiwashauri wake zangu wote wawili watanambia niende. Si wanaiona ndani shida, wote watanambia niende. Anasema siwaambii. Sasa sijui kama yuko kwelini au ndio vipi, tukija tu tukimwona hatumuoni tena. Hatari sana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra yake. Lakini jamii ikivurugika, kila mtu atavurugika. Na ndiyo maana akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhabu ikija haichagui, yaumu salihu wa talihu, taenea mbaya na mwema wote watakwenda na maji. Sasa tena huko mbele Allah subhanahu wa ta'ala ataenda atachagua, huyu alikuwa nzuri, huyu alikuwa mbaya, lakini wote washaenda na maji. Sawa eh?